Spika, kifungu cha 6b kinaweka sifa za mtu anayeomba kusajili chama cha siasa. Lengo ni kuhakikisha mtu anayeomba kusajili chama cha siasa ni raia wa Tanzania mwenye sifa zinazostahili kuanzisha chama cha siasa, kwani chama cha siasa ni taasisi muhimu sana ya umma ndani ya taifa letu. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 6c kinaweka vigezo vya mtu anayestahili kuwa mwanachama wa chama cha siasa ili kuhakikisha kila mwanachama wa chama cha siasa ni raia wa Tanzania mwenye umri wa miaka 18 na kupiga marufuku raia wa kigeni kushiriki katika kufanya maamuzi ya chama. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 8 cha mswada kinarekebisha kifungu cha 8 cha sheria ya vyama vya siasa kwa kuongeza kifungu kidogo cha 5 baada ya kifungu cha 8 kifungu kidogo cha 4 ili kuweka masharti ya jina la chama na ukomo wa usajili wa muda kwa vyama vya siasa vilivyoomba usajili wa muda. Lengo ni kuainisha vyema ukomo wa cheti cha usajili wa muda wa chama cha siasa chenye usajili wa muda. Pamoja na mambo mengine, muswada unaweka utaratibu utakaowezesha chama cha siasa chenye jina linalostahili au lisilostahili au linalofanana na chama kingine au taasisi yoyote kutosajiliwa ili kuepusha vyama vya siasa kuwarubuni au kuwachanganya wananchi. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 9 cha muswada kinarekebisha kifungu cha 8a cha sheria ya vyama vya siasa ili kutaja rejista ambazo zitatunzwa na msajili wa vyama vya siasa. Rejista hizi zitajumuisha rejista ya vyama vya siasa, rejista ya viongozi wa kitaifa wa vyama na rejista ya wajumbe wa bodi ya wadhamini ya chama cha siasa. Lengo ni kuiwezesha ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kuwa na taarifa muhimu za vyama vya siasa. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 10 cha mswada kinarekebisha kifungu cha 8b cha sheria ya vyama vya siasa kwa kuainisha adhabu kwa kitendo cha kukiuka masharti ya kifungu hicho. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 11 cha mswada kinakusudia kuongeza vifungu vipya vya 8c, 8d na 8e katika sheria ya vyama vya siasa. Kifungu cha 8c kinaweka utaratibu wa kutunza kumbukumbu za viongozi na wanachama wa chama cha siasa kwa kukitaka kila chama cha siasa kuwa na rejista ya taarifa hizo. Lengo ni kumwezesha msajili wa vyama vya siasa kujua kama chama cha siasa kinakidhi matakwa ya usajili. Kifungu cha 8d kinaeleza mambo ya msingi yatakayopaswa kuwamo katika katiba ya chama cha siasa. Lengo ni kufanya katiba za vyama vya siasa kuwa bora na kukidhi matakwa ya sheria. Kifungu cha 8a kinaweka katazo kwa chama cha siasa kuanzisha kikundi cha ulinzi na usalama au kuendesha mafunzo ya kutumia nguvu au silaha ya aina yoyote kwa wanachama wake au mtu yoyote. Lengo ni kuzuia vikundi hivyo kuingilia kazi za vyombo vya ulinzi na usalama vilivyowekwa kwa mujibu wa sheria. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 12 cha mswada kinarekebisha kifungu cha 9 cha sheria ya vyama vya siasa ili kuhakikisha kuwa wanachama katika vyama vya siasa uko uwazi kwa watu wenye ulemavu. Lengo ni kukomesha ubaguzi kwa watu wenye ulemavu katika vyama vya siasa. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 13 cha mswada kinarekebisha kifungu cha 10 cha sheria ya vyama vya siasa ili kuboresha masharti ya usajili wa vyama vya siasa kwa kukitaka chama cha siasa kinachoomba usajili wa kudumu kuwa na wanachama wasiopungua 200 wenye sifa za kusajiliwa kuwa wapiga kura kutoka nusu ya mikoa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lengo ni kuhakikisha kila chama cha siasa kinachosajiliwa kinakuwa ni cha kitaifa. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 14 cha mswada kinarekebisha kifungu cha 10a cha sheria ya vyama vya siasa kwa kuongeza sifa za mtu anayestahili kuchaguliwa au kuwa kiongozi wa kitaifa wa chama cha siasa. Lengo ni kuwa na viongozi wa kitaifa wa vyama vya siasa wenye sifa zinazokubalika katika jamii ya Watanzania. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 14 cha muswada kinakusudia kuweka kifungu kipya cha 10b katika sheria ya vyama vya siasa ili kumpa msajili wa vyama vya siasa mamlaka ya kuhakiki chama cha siasa wakati wowote.
Lengo ni kuhakiki chama cha siasa kinakuwa na sifa za usajili muda wote, uhai wake na kueleza bayana mamlaka ya msajili wa vyama vya siasa kuhakiki muda wote utekelezaji wa sheria ya vyama vya siasa ili kuhakikisha kila chama cha siasa kinazingatia na kutekeleza masharti ya usajili. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 16 cha mswada kinakusudia kurekebisha kifungu cha 11 cha sheria ya vyama vya siasa ili kujumuisha uchaguzi wa wajumbe wa baraza la wawakilishi katika masharti ya kifungu hicho. Lengo ni kuboresha suala la muungano katika sheria ya vyama vya siasa, kwani sheria ya vyama vya siasa ni ya muungano. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 17 cha mswada kinakusudia kufuta kifungu cha 11A na 11B cha sheria ya vyama vya siasa. Vile vile kifungu hicho cha mswada kinakusudia kuweka kifungu kipya cha 11C kitakachoweka masharti na utaratibu wa vyama vya siasa kushirikiana. Lengo ni kuhakikisha vyama vya siasa vinaacha kabisa mazoea ya kufanya ushirikiano kiholela ili kuviepusha kuvunja sheria nyingine za nchi. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 18 cha mswada kinakusudia kurekebisha kifungu cha 11C cha sheria ya vyama vya siasa kinachozuia vyama vya siasa kusimika na kupeperusha bendera kwenye maeneo yaliyokatazwa na kifungu cha 12 cha sheria hiyo. Lengo ni kuhakikisha bendera za vyama vya siasa hazipeperushi katika maeneo ambayo sheria ya vyama vya siasa imekataza siasa kufanyika. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 19 cha mswada kinakusudia kurekebisha kifungu cha 12 cha sheria ya vyama vya siasa. Vilevile kifungu cha 20 cha mswada kinakusudia kufuta kifungu cha 12A cha sheria ya vyama vya siasa. Lengo ni kuboresha kifungu kidogo kinachokataza mtu au chama cha siasa kufanya siasa katika taasisi za umma kwa kufuta kifungu cha 12A na kuweka maudhui yake katika kifungu cha 12, kwani maudhui ya vifungu hivi viwili yanafanana. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 21 cha mswada kinakusudia kuweka kifungu kipya cha 12C cha sheria ya vyama vya siasa ili kuvitaka vyama vya siasa kuwasilisha kwa msajili tamko la mapato na matumizi. Lengo ni kumwezesha msajili wa vyama vya siasa kujua mapato na vyanzo vya mapato na matumizi ya chama cha siasa wakati wa mchakato wa usajili ili kudumisha suala la uwazi katika mapato na matumizi ya vyama vya siasa. Mheshimiwa Spika, huu mswada kiboko. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 22 cha mswada kinakusudia kurekebisha kifungu cha 13 cha sheria ya vyama vya siasa ili kujumuisha vyanzo vya mapato ya chama cha siasa ya ndani ya nchi katika vyanzo vya mapato vinavyopaswa kuwekwa wazi kwa msajili. Lengo ni kuwezesha msajili wa vyama vya siasa kuratibu vema mapato na matumizi ya vyama vya siasa. Pia kuvitaka vyama vya siasa kuteua afisa masuhuri atakayesimamia mali za chama. Lengo ni kuwezesha kila chama cha siasa kuwa na mtu anayewajibika katika mapato na matumizi ya chama ili kukidhi matakwa ya mfumo wa uwajibikaji katika utunzaji wa mali za taasisi. Mheshimiwa Spika, ruzuku ya serikali kuwa na akaunti maalumu ya benki kwa ajili ya kuweka na kutumia fedha za ruzuku. Lengo ni kuhakikisha chama cha siasa kinachopata ruzuku hakichanganyi mapato ya matumizi ya fedha za ruzuku na fedha kutoka katika vyanzo vingine, ili kuhakikisha fedha za ruzuku zinatumika kwa malengo yaliyokusudiwa na sheria. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 24 cha mswada kinakusudia kurekebisha kifungu cha 18 cha sheria ya vyama vya siasa ili kumpa msajili mamlaka ya kusitisha ruzuku kwa chama cha siasa kilichoshindwa kusimamia matumizi ya fedha hizo. Lengo ni kulinda fedha za umma zisitumike vibaya. Vile vile kumpa msajili mamlaka ya kumwomba mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kufanya ukaguzi maalum wa mapato na matumizi ya chama cha siasa. Lengo ni kumwezesha msajili kubaini upungufu uliopo katika mapato na matumizi ya chama cha siasa.
Mheshimiwa Spika, kifungu cha 25 cha muswada kinakusudia kufuta na kuweka kifungu kipya cha 18A cha sheria ya vyama vya siasa ili kuweka sharti kwamba mwaka wa fedha wa kila chama cha siasa unapaswa kuwa sawa na mwaka wa fedha wa serikali. Pia kukitaka kila chama cha siasa kuwasilisha taarifa za hesabu zake kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa ajili ya ukaguzi, kisha kuwasilisha taarifa ya hesabu zilizokaguliwa kwa msajili. Lengo ni kuboresha utaratibu wa kukagua hesabu za vyama vya siasa ili uendane na ratiba ya ukaguzi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 28 cha mswada kinakusudia kurekebisha kifungu cha 21 cha sheria ya vyama vya siasa ili kuzuia viongozi wa chama cha siasa kuwa ni wajumbe wa bodi ya wadhamini ya chama husika. Lengo ni kuwepo kwa uwajibikaji katika kutunza mali za chama. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 29 cha mswada kinakusudia kufuta kifungu cha 21A cha sheria ya vyama vya siasa ili kuondoa mgongano wa kiutendaji kati ya msajili wa vyama vya siasa na kabidhi wasihi, yaani msajili wa wadhamini. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 30 cha muswada kinakusudia kurekebisha kifungu cha 21B cha sheria ya vyama vya siasa ili kuainisha vyanzo vya fedha za kuendesha baraza la vyama vya siasa. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 31 cha mswada kinakusudia kuongeza kifungu kipya cha 21D na 21A katika sheria ya vyama vya siasa. Kifungu kipya cha 21D kinaainisha makosa na adhabu za jumla kwa makosa ambayo hayana adhabu maalum katika sheria ya vyama vya siasa. Lengo ni kuhakikisha kuwa hakuna kosa katika sheria ya vyama vya siasa ambalo halina adhabu, ili kuhakikisha sheria hiyo inatekelezwa ipasavyo. Kifungu kipya cha 21A kinaweka utaratibu wa kudhibiti mwanachama wa chama cha siasa anapokiuka sheria ya vyama vya siasa. Lengo ni kumwajibisha mwanachama wa chama cha siasa aliyekiuka sheria kwa kufanya kitendo ambacho hakistahili na kuepuka kukiadhibu chama kwa kosa ambalo anastahili kuadhibiwa mwanachama. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 32 cha mswada kinakusudia kurekebisha kifungu cha 22 cha sheria ya vyama vya siasa kwa kuondoa baadhi ya maneno ili kuwezesha kuweka mpangilio mzuri wa kifungu hicho. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo na kwa mara nyingine tena, ninakushukuru sana sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii ya adimu sana ya kuwasilisha hoja hii mahususi sana kuhusu mswada wa marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa wa mwaka 2018, yani the Bill for an Act to Amend the Political Parties Act of 2018. Hivyo ninaomba Mheshimiwa Spika, bunge lako tukufu liujadili mswada huu, kuupitisha katika hatua ya kusomwa mara ya pili na mara ya tatu, ili hatimaye marekebisho yaliyopendekezwa yawe sehemu ya sheria za nchi yetu. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.